In the name of Jesus, let every messenger of death in my bloodline die by fire. Die by fire. Drinkers of blood, eaters of flesh, eat your honor. Drink your honor's blood. In the name of Jesus. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kila mtu atavuna alichopanda. Wewe unataka uvune nafsi yangu, wewe uache na watoto wako, utaenda mwenyewe. Nakwambia utaenda mwenyewe. Mtu hata kutumia mshale, wewe ukufe kwa barabara na yeye ambaki akiendesha magari, haiwezekani. Biblia inasema anayetaka kula nyama yako atakula nyama, mwenye anataka kunywa damu yako atakunywa damu ya. Yaani mtu anataka kufanya mkate. Kuna wale wanakula nyama ya watu wangu kama vile wanakula mkate. Unaona vile unapakanga kamkate, unakapaka Blue Band ama siagi vizuri, unakapaka poa, eh? Unakauma ukisikia vizuri, eh? Unajilamba tu midomo, eh? Kuna mtu anauma nyama ya mtu anasikia vizuri. Akiona umeanza kunona anasema huyu, hii ni steak yangu. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Psalm 14 verses 4 inasema, have all the workers of iniquity no knowledge, who eat up my people as they eat bread. Hata ukisoma Kiswahili inasema walao watu wangu kama vile walavyo mkate. Unaona vile unakataka kakuku, unafunja funja, unafunja funja, ukisema haka kakuku vile kako na mafuta nitaka enjoy. Kuna wengine wao wanakatakata watu. Mika chapter 3 verses 3. Ujue ya kwamba kuna watu wameamua kuleta vita hata katika mlango wako, bora waone wamekula nyama yako. Mnakula nyama ya watu wangu na kuchuna ngozi yao na kuivunja mifupa yao, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa kwa nyungu na kama nyama sufuriani. Mifupa unaona vile unafunja funja, unaiweka kwa nyungu, inatoa ile supu poa. Alafu nyama unapika na sufuria. Kwani uoni wewe si unasoma Biblia? Biblia inasema wanafunja mifupa wanaweka kwa nyungu, alafu nyama wanaweka wapi? Kwa sufuria. Sasa kuna wale ambao wanatafuta vile watafunja funja mifupa, watengeneze supu, wakae kwa viti vya uchawi wakisema ya kwamba tunakunywa supu ya fulani. Alikuwa Nairobi akijifanya hapa ni mwanaume, akijifanya hapa ataendelea. Sasa ni supu yake tunakunywa. Sema hawatakunywa supu yangu. Sema hawatakunywa supu yangu wala ya watoto wangu. Kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu nitetee. Sema damu ya Yesu nitetee. Damu ya Yesu nipiganie kwa jina la Yesu. So Mungu anasema wanakula nyama ya watu wangu, wanavunja mifupa yao, wanaiweka ndani ya nyungu na wanachemsha nyama kwa sufuria. Mungu atusaidie. Sema not my head, not my flesh, not my blood. In the name of, in the name of. So through accidents wanakuwekea maanjali, kitu kinakuita ukajinyonge, kitu kinakuita ukaingia kwa maji ukufe, kitu kinakuita unangongesha gari. So number 2, these appointments with death zinaweza kuja through terminal sickness, ugonjwa ambao hauponi, ugonjwa ambao hauna tiba. Kwanza hapo nataka tusisitize sana, nataka tusisitize sana mshale wa ugonjwa ambao hauna tiba, ati kwamba hata kama uko na pesa wewe umewekewa the sentence of death, hata kama una pesa ngapi. Si kuna magonjwa ya aina hiyo? Yaani wewe ikikushika, hata kama wewe ndio mwenye dunia yote, Ya kwamba mwisho yake kwa kaburi, hakuna njia nyingine. Job alipigwa na ugonjwa aina hiyo. Shetani akasema chochote mwanadamu alichotafuta atakitumia kwa sababu ya mwili wake, kwa sababu ya afya yake. Kutoka hapo Job akangojeka, akajikuna kila mahali, akajikuna kila mahali. Ikafika mahali akasema, I know my Redeemer liveth. Na hata kama nyama zangu zitakwisha, kwa macho yangu ninajua nitamuona mkombozi wangu. Yaani Job aliangalia akaona kaburi na macho. Praise the Lord. Praise the Lord. Na hapo ndio unaona kuna umuhimu wa kukuwa na mtumishi wa Mungu. Katika life yako, don't walk this journey alone. Ukuwe na madhabahu ya kukutetea. Maana wenye wanakula nyama za watu wako duniani. Job chapter 33 verses 20. Hata roho yake huchukia chakula, hata nafsi yake inachukia nyama nzuri.
Nyama ya mwili wake huliwa
Nyama ya mwili wake uliwa isionekane,
isionekane, na mifupa yake isiyoonekana yatokea nje.
na mifupa yake isiyoonekana yatokea nje.
Naam, nafsi yake inakaribia shimoni,
Naam, nafsi yake inakaribia shimoni,
na uhai wake unakaribia waangamizi.
na uhai wake wakaribia uangamizi. Job chapter 33 verse 22. Yeah, his soul draweth near unto the grave, and his life to the destroyers. So unaona kuna wale ambao walipiga Job na terminal disease, but God turned away the captivity of Job. Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu. Sema amen. Sema wale walioniteka nyara usiku wa leo wataniachilia. Hebu simama kwa miguu yako, sema walioniteka nyara usiku wa leo, fire, fire, fire. Sema not my flesh, not my head, not my blood, not my flesh, not my head, not my blood, in the name of. His soul draweth near unto the grave, and his life to the destroyers. But in verses 23 was the game changer.
Kwamba akiwapo malaika pamoja naye,
If there be a messenger with him,
mkalimani
an interpreter,
mmoja katika elfu,
one among 1,000,
ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo,
to show unto man his uprightness,
ndipo amwoneapo rehema
then he is gracious unto him and saith,
na kusema, mwokoe asishuke shimoni,
deliver him from going down to the pit.
mimi nimeuona ukombozi.
I have found a ransom.
Nyama ya mwili wake itakuwa laini
His flesh shall be fresher than a child's.
kuliko ya mtoto, hazirudia siku za ujana wake.
He shall return to the days of his youth.
Yeye humwomba Mungu,
He shall pray unto God,
naye akamtakabalia,
and he will be favorable unto him,
hata auone uso wake kwa furaha,
and he shall see his face with joy.
naye humrejezea mtu haki yake.
For he will render unto man his righteousness. Thank you. Sasa ukiangalia Job anatuonyesha the game changer of his life. If there be a messenger with him, an interpreter, a messenger is a man of God. Ya kwamba Mungu ameita watumishi wake akawapatia mafuta ili kuweza kuinterpret neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Sema amen. Then he is gracious unto him and saith, deliver him from going down to the pit. And that is why apostle amekuita hapa.
He is a messenger, an interpreter that God has given you. He has called you to deliver your life from going to the pit. Imani yako iko wapi wewe? So he is here as a messenger of God. Petero anasema, whomsoever speaketh, let him speak as an oracle of God. Yeyote anenaye na azungumze kama sauti ya Mungu. Apostle wako hapa kama sauti ya Mungu, aseme hautaingia kwa shimo. Ai, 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 ai. Apostle wako hapa aseme hautaingia kwa shimo. Apostle wako hapa aseme not your flesh, not your head, not your blood. Sema not my head, not my flesh, not my blood. In the name of, nisikie sauti yako, in the name of, in the name of, in the name of. Kuna watu wametumiwa majini mauti usiku wa leo, hautaingia kwa shimo. Majini mauti wakule yule ambao amewatuma kwako. Mtu atachukua majini mauti ya kule kwa nyumba yako. Mtu akichukua umbwa ikule kwake. Mtu akichukua kanyau kakule kwake. Mtu akichukua kajini kakule. Sema majini yao. Sema jini mauti kula kwa mwenye alikutuma. Sema amen. Wewe hutanunua ng'ombe yako ulete kwa shamba yangu. Hautanunua paka yako ikujage hapo kwangu miau miau, niwe siwezi kulala, ikaia kwako, italia kwako, italia kwako, italia kwako, italia kwako. That is the work of the messenger. Kuwarudishia maumbwa zao, kuwarudishia mapaka zao, kuwarudishia majini zao. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Sema not my flesh, not my head, not my blood. In the name of. Salimia watu watatu waambie mwenye kuleta paka ikule kwake, mwenye kuleta umbwa ikule kwake. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Wakati Haman alitaka kumtia kitanzi Mordekai, alijitia kitanzi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtu akitoka hapa aende Sumbawanga, kwani hajui anaendea jini? Mtu akitoka hapa aende Mandawa Ukambani, ajui anaendea Mandawa? Anajua. Mwambie mwenzako wanajua. Sema mwenye umbwa ikule kwake, mwenye paka ikule kwake, mwenye jini ikule kwake. In the name of, in the name of. So the work of your pastor ni kukutetea, ni kukutetea. Biblia imesema if there be a messenger with him, an interpreter, one among 1,000, to show unto men his uprightness, then he is gracious unto him, and he saith, deliver him from going down to the pit. I have found a ransom. Then verse 25, his flesh shall be fresher than a child's. He shall return to the days of his youth. Kuna mtu leo baada ya kuweka miguu yako ndani ya mafuta, baada ya kuingiza miguu yako kwa mafuta, hata sura yako itarudi, utakuwa kijana. Nasema afya yako haitakusumbua tena. Wale wamekupuma mshale wa magonjwa, ugonjwa yao itaondoka, ugonjwa yao itaondoka. Biblia inasema na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litakwenda kung'olewa. Wale wamekupanda ugonjwa, wale wamekupanda kifo, wale wamekurushia mshale ukume polepole, nasema in the name of Jesus, mishale yao itang'oka, mishale yao itang'oka.
Wamekuwekea mshale moja, Mungu atawarudishia mishale 7. Mungu atawarudishia mishale 7. Sema amen. Biblia inasema wamekuja kinyume chako kwa njia moja, wataondoka kwa njia ngapi? Kama wamekuwekea mshale moja, irudi 7. Kama wamekuwekea mishale 2, irudi 14. Kama wamekuwekea mishale 3, kila mshale uzae 7. Sema amen. That is why it is important, never disconnect yourself kutoka kwa madhabahu yaliyekutetea. Wakati ulikuwa umekimbia, Mungu anakutana na Yakobo na anamwambia Yakobo, rudi mpaka Betheli, pale nilikutana na wewe ulipokuwa umekimbizwa na ndugu yako. Kuna watu madhabahu yaliyokutetea siku uliyokuwa na shida, sasa umesahau. Na wakati ambapo unasahau, unapatangwa na laana moja, laana ya wanaosahau Mungu na wanaolipa uzuri kwa ubaya. Mshale wa ugonjwa usiyepona ambao unatakikana ukuletee slow death, utaenda kung'olewa. Weka mikono yako juu, sema, in the name of Jesus, let every messenger of death in my bloodline die by fire, die by fire, die by fire. Every messenger of death, I command you, die by fire, die by fire, die by fire. Release my life. Let me go. Let me live my own life. In the name of Jesus. Drinkers of blood, eaters of flesh, eat your honor. Drink your honor's blood. In the name of Jesus.